Man City iwezi ni fail. Acha tu ningoje majioni. Hiyo beti ingiane. Kia Mungu. Ile plan niko nayo kwa hii kichwa yangu. Hey. Hey, wanaume watanitambua. Mi ndo nitakuwa kusema. Eh? Kwanza naenda club ile kubwa. Hmm? Najichafua mbaya, maji na kunywa. Yaani hey, hiyo acha hiyo bet. Man City hawezi niangusha. Hiyo ni timu kubwa, hiyo ni timu hatari. Eh? Kipesa hiyo naietambua. Ai, hiyo ai. After kujichafua ndo natoka kitu saa 7 ya usiku hapo niende manyumbani. Na by the way, what if nipate fare ya kwenda nyumbani ni 15K, nitafanya aje sasa? Hmm? Hey, la, mi siwezi lipa pesa kama hiyo ati niende nyumbani. Place nalipa 25 kufika home, nilipe 15? Hapana. Ya, mi siwezi lipa pesa kama hiyo. Saa, alafu na hizi Kenya Coast, hizi basi kubwa za nini zikipitia hapo si zinaweza nipeleka Mombasa na ni 700. Nipata wanalipisha 700. Hakuna haja ya kulipa 15 niende nyumbani na niko na pesa. Si nalipa tu hiyo 700 nafika Coast. Kuna haja ya kujiwaste hapa na ati nilipe 15 kwenda nyumbani ati juu ni usiku. Nalipa hiyo nini basi ya Mombasa. Na inanipeleka huko mbio mbio. Hala? Kwani mimi ni nani? Nafaa kuwa nachola vitu kubwa kama hizo. Si mambo ya kuambiwa hapa. Naenda nakula raha zangu huko Mombasa, si pesa iko. Alafu na nikifika Mombasa nipate nyumba ya kulala ni 20, 26K. Nitafanya aje sasa? Ah, mi siwezi lala nyumba ya 26K. Si ni hai. Si beach ni free. Nakimbia huko tu kwa bahari. Ala. Nakaa huko. Ala. Alafu nikikaa hapo nifikirie venye naweza swim. Niingie kwa hiyo maji. Sasa by the way sijui kuswim. Na nikijipata nimepotelea kwa maji. Ah, hapana, si ni uko na pesa. Si uko na pesa. Ha, ni nini wewe unafikiria? Kama uko na pesa si ni kwanza unachukua hizo maflota zenye wanauzanga hapo unaingia nayo kwa maji. Hmm? Ha, na nikipata ni ya 12K nitafanya aje? Ah, si ni afadhali kuingia tu kwa hiyo maji hivyo tu ukiwa hivyo. Eh? Afadhali ukunywe hiyo maji.